Unajua kuna video nimeona ya Museveni na wife wake wakiapologizia watu wa Uganda, wakiwaambia ati poleni sana for everything enye mmehave kupitia kwa hii regime enye mimi nimekuwa naongoza. Na sasa mimi nikakaa hivi najiuliza, hii kuwaambia pole inawasaidia aje? Si ajitoe tu kwa kiti bana. Ajitoe aingie ingie bana, aresign aseme poleni, ni sawa, nimewatesa, lakini sasa wacha niingie ingie. Lakini bora mtu anakuuma alafu anakwambia pole, inakumekia sense kweli? Na kwanza hata ukiangalia vile wanasoma hiyo, tuseme ni poem na wife wake, hii hata ni kama kitu amerehearsingi, wanaamka saa 8 usiku, wako zile za soma mpaka hapa, soma mpaka hapa, I will read until here and then you will read until here, no, we will read together. Juu sasa hiyo kitu wamesoma mazao yakikwanga pamoja. So ukiangalia pande ya Uganda kunafaa kukuwe na elections, eh? Hiyo ni next year, unanipata? Na mtu kama Museveni, if indeed angekuwa na apologizia watu wa Uganda, si awaambie ni aje, mimi hizi elections sita participate, sitapatia hata mtu yoyote, like sita support anyone. Wacheki vile Uhunye alikuwa clear anataka Rawa ingie, Museveni awaambie mimi I will not back up anybody. Lakini unajua penye noma inakujia ni hata asipo back up anyone aseme aingie ingie, kuna bazenga aitwa Muhoozi. Muhoozi sasa huyo na yeye ni mjunia wa Museveni, na yeye Muhoozi ameapa na akaapa akasema ni aje, mimi lazima nichukue kiti ya mzae wangu. Ndio ujue ni ngori huyo Muhoozi si ni mbigi wa jeshi hiyo mtaa. So sijui kama hii apology ilikuanga ni sijui ni kubeba anabeba aje watu wa Uganda. Juu watu wa Uganda mazee, mimi hata sitaki kuamini ati walikubali hii apology. Tunacheki hata hapa hivi Kenya by then kama ama presidents waliandikiana, tumebakisha tu Mama Samia Suluhu sasa. Mimi ule mtiririko uliokuwao, big up Mluo na Mokaya, ule mtiririko uliokuwao umeshakwisha. Ndugu zangu ni wa Kenya, naomba mniwie radhi. Juu nacheki pia amri jeshi wetu alikuja mazee akasema maGen Z wamsamehe, kulikuwanga na a misstep. Na nimecheki kwanza maGen Z tumekula moto bana, misstep watu kugenyeshwa time ya maandamano like ni misstep. So time ya Ong'ondo Were like yake pia ni misstep, ama misstep inakujia hapa hivi kwa maGen Z. Turudi tena pande za Uganda. Ukiangalia huko pande za Uganda, if Museveni ni mlegit like alikuwa ana apologize kwa hiyo mbogi, Besigye anadu nini ndani? Unacheki Besigye ni opposition leader hiyo mtaa, tuseme ni opposition leader juu ana oppose government yake. Na ukiangalia Besigye ni msee ako na supporting ingine bigi. Hata hapa hivi tu Kenya kuna wase wanapenda Besigye, na ndio maana watu wengi, ingawaje ilikuwa ni story za diplomacy time yenye aliabduct wakiwa Kenya, like hiyo act ya kuabduct msee si kitu yenye ati mafans wake huko pande ya Uganda wanapenda. So hii apology hii yenye Museveni alikuwa anatengeneza, mimi ukiniuliza, ingefaa waifanye aseme nimewaruli ya kutosha, wacha niingie ingie sasa, support mtu yoyote, hata mjunia wangu hizo vitu asifanye. Juu Museveni naye akiambia like waachilie Uganda ichukuliwe na mtu mwingine. Hebu imagine miaka ingine 39 ya kijana wake, na kijana wake ni kijana mdogo. So niambie watu wa Uganda mazee, hey, uanga ni mbaya jo.